Bana, mambo vipi mtazamaji wa LK Media na Muukatoto TV, na leo tuko na wanandoa au so bana, baada ya video yao kutrend kwenye mitandao ya kijamii siku ya jambo, tukaona kuna mtoto akawa analeta vujo, amekasirika. Leo watatuambia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka bibie kukasirika kiasi kile. Bana, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Hebu kwanza tuambie kwa ufupi, ile siku ilikuwaje mpaka yule binti alikasirika na kuja kukudandia kiasi kile?
Ni bwana. Kwanza siku ilikuwa siku ya furaha yani kinoma yani, lakini si unajua utaratibu yani wa mambo ya harusi nini nini, kuna mambo ya ushemeji nini, unamwandalia 2000 elfu ngapi.
Ndio.
Sasa bwana yule shemeji yangu bwana. Shemeji yangu pia ni rafiki yangu, mchumba tunamtania kwa sababu ashakuwa shemeji yangu.
Ndio.
Sasa siku ile bwana anashangaa dada kaoga, kapendeza, kavaa gauni kali. Mimi nimefika pale sina habari na yeye kama vile ulivyoona nini, nimekaa pale tunapiga picha za harusi nini za ukumbusho, mwenye video mwenye nini.
Uko busy na mpenzi wako.
Nipo busy tu na mpenzi wangu afu yeye sina habari naye. Kasimama mbele yangu kama vile yupo serious, naona elewi elewi. Mimi mchumba mbona leo anaolewa mwingine? Imekuwaje?
Ndio.
Ndo kama ulivyoona vile.
Kwa sasa mlitumia tekniki gani kumtuliza mpaka akatulia?
Kwanza tekniki ya hela pale ilikataliwa pale.
Ndio.
Yaani hela sio kitu, vurugu lake yani pale alikuwa hataki hela, itolewa kama 20,000 lakini alikuwa hataki hiyo hela. Yaani pale ilibidi aitwe baba mkwe. Yaani pale aitwe baba mkwe. Yule rafiki yangu wa pembeni pale kwa ulimuona yule mnene mnene alimshika pale lakini alimshindwa baadaye. Ikabidi aitwe baba mkwe. Si unajua kwenye nyumba baba bwana. Baba mkwe pale ndo kuongea naye kumfokea ndo akatulia. Lakini tangu pale mimi na yule bwana na yule binti yule shemeji yangu hatuelewani. Yaani atakapo yani mpaka leo hii hapa saba imeisha hatuelewani.
Mpaka leo.
Kuna siku nilienda kule kuchukua vitu vya mke wangu. Nikamsalimia kama nijui, alinikata tu jicho hilo, yani sio kawaida yetu yani kabisa, yani kuishi vile yani. Siku kama utapata muda au vipi, taenda kule mkamchulie naye labda maelezo yake imekuwaje vipi yani kwa nini kawa vile nini, kwa sababu hapa hayupo hapa na yupo shule na hapa ni kwangu mimi.
Ndio.
Labda siku ukipata muda na sisi tukachukua maelezo yake, maana da sio mchezo.
Shemeji, mambo vipi?
Poa.
Mzima? Hebu na wewe tuambie kwa mdogo wako alikuwa anaishi vipi na shemeji yake? Maana da ile siku ya harusi ilikuwa ni noma sana. Bibi amekasirika, hataki kuzungumza chochote. Hem tuambie kwa ufupi na yeye alikuwa anaishi vipi na shemeji yake?
Ni kwa upendo tu. Amani.
Ndio.
Mchumba mchumba kwa wingi.
Alafu mwisho wa siku anaona chizi anachukua goma kwako. Kwa hiyo naye ilimjenga akilini kwamba akajua kwamba yeye ni mchumba kweli, si ndio?
Hapana.
Kumbe.
Kwa mimi ninavyoona hakuliwaza hilo. Ni mapenzi tu labda kwa dada yake. Kwa mimi.
Ndio.
Kwa jinsi labda nilivyokuwa naishi naye, mapenzi tu.
Kwa hiyo nyinyi mligundua kwamba yeye alikuwa anahitaji kitu gani siku ile?
Yaani pale kwa sababu ile shughuli haikuanza pale. Ilikuwa imeanza kama siku mbili zake nyuma, shughuli ilikuwa imefanyika pale nyumbani. Maana siku hiyo ilikuwa tu ni ya kuja kuondoka nyumbani.
Ndio.
Alikuwa na furaha tu, anacheza na dada yake, ana furaha tu.
Ndio.
Ila kitendo cha kuja kumuona huyu ni alikuwa hataki mimi niondoke. Yaani kwa akili yake anavyohisi anahisi sijui anaondoka mazima, mimi ndo naondoka mazima.
Anahisi kwamba hatakuona tena.
Yeye kwa anavyohisi mimi. Kwa sababu alikuwa na furaha mpaka kabla huyu hajafika alikuwa na furaha tu. Ni kitendo cha kumuona huyu tu. Huyu ndo anamchukua moja kwa moja huyu.
Anaona dada ndo anapeperuka tena.
Na yule si mtoto.
Basi ile akili yake ndio ikamjengea.
Kwa sababu ile siku ile pale nilipigiwa simu haikuishia hapo, alikuwa kabeba na yeye vilago vyake naenda huko huko, kama kupanda gari kama nini huko huko.
Anakuja huko.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mazingira ambayo anaishi sasa hivi, anaishi mazingira gani?
Kwa sasa hivi kidogo mimi bi mkubwa nilipoongea naye yuko sawa, ananuna nuna nini. Sema inabidi siku niende pale tumie ukubwa kwa sababu ule mtoto inabidi tuende pale tukatumie ukubwa, tuongeongee naye akae sawa. Unajua mtoto anaweza akafanya kitu chochote kama mtoto.
Kweli.
Inabidi tukaongee naye pale Tumweke sawa kisaikolojia. Hata siku mbili tatu angekuwa anakuja kwangu nini hivi. Na kwangu sio kama hapa juu anapajua. Ila da inabidi tumweke sawa kisaikolojia yule mtoto.
Na kikawaida tumeona kwenye ndoa nyingi watoto wanakuwa design kama hiyo. Sasa nyinyi baada ya tukio hilo kutokea, mmejifunza kitu gani kutoka kwake?
Mimi kuna kitu kimoja ambacho pale nimejifunza cha tofauti. Mimi nimeona kama mke wangu kaishi vizuri sana na mdogo wake mpaka anamng'ang'ania vile. Ila kuna wengine yani mtu anaondoka nyumbani ndugu zake, wadogo zake, dada bora aende, ndio maana dada mnoko. Lakini kwa wadogo zake mpaka mdogo wake anafikia vile, ameishi naye vizuri sana. Ndio maana mpaka ikafikia vile.
Ndio. Na video yenu imepostiwa na watu wengi, imeenda sana kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani hata nyinyi wenyewe mmeiona. Kwanza mmejisikiaje baada ya kuona watu wanawaposti?
Kwanza lazima ujisikie tu vizuri kwa sababu kuna siku baada ya siku ya harusi kama siku mbili hivi nilienda Kariakoo pale, kuna issue naenda kuchukua. Mimi mwenyewe sikuelewa kitu chochote kama kuna watu waliposti ile tukio, kwa sababu mimi niliona tu tukio tu pale, kwa sababu pale simu zilikuwa nyingi, huwezi jua watu walirekodi au hawajarekodi, mimi sijui kitu chochote.
Ndio.
Lakini aliposti shoga yake huyo. Kwa hiyo nipo town pale nachukua vitu, nimekaa dukani, nilienda na mshikaji wangu. Akawa ananiambia, "Oh, mbona madada anakushangaa sana, afu kama wanakurekodi." Mimi nikawa sielewi, akaanza maswali, "Wewe ndio umeoa juzi si?" Nikamwambia ndio, mimi ndo nimeoa. Vipi? Ah, video yako ina trend. Video yangu? Video gani? Ndio dada mmoja akanielezea yule shemeji yako alivyokurukia, si ngoja kumbe kuna watu wamerekodi. Niliporudi nyumbani nikaongea na mke wangu nikamuuliza, kwani ile video kuna mtu aliipost? Ndo akaniambia kuna shoga yangu ameipost ile video na inatembea tembea. Japokuwa mara kwanza alivyoiposti kama dakika hivi au kama lisali moja ilikuwa na viewers kama 4,000 hivi au 5,000. Kuna watu wakaishusha ile video. Si unajua binadamu bwana.
Ndio.
Wakairipoti ile video wakaishusha. Nikamwambia naye ripoti kwa ile video haina maudhui yote mabaya, mbona video tu ya kawaida. Mwenyewe sikuchukia kwa sababu ya vitu tu vya kawaida.
Ndio.
Akaomba omba TikTok akamfungulia hadi sasa hivi mpaka asubuhi ya leo ilikuwa na 600,000, sasa hivi sijui na 800,000 na inatembea tembea, tunaona na Instagram wapi huko watu wanapost post.
Ndio.
Kwa vitu tu vya kawaida vingine tu hivyo vimetokea tu. Ila shemeji yangu bwana noma, yani hamna maelewano, yani nilivyokuwa naishi naye mara kwanza nacheka naye vile.
Yeah.
Sasa hivi bwana, yani inabidi mimi nikae naye, yani nimjenge kisaikolojia au.
Lakini dada si yupo, anaweza kukaa naye chini na kuzungumza naye. Ushajaribu kuzungumza naye aongee na shemeji yake?
Sijawahi kujaribu kuzungumza naye.
Kwa sababu huyu si alikuwa kwenye saba. Ila akipiga simu hivi huyu anaweza kaongea naye fresh, ila kimbembe mimi, yani pale la ndo hatuelewani hata kidogo yani mimi. Kwa sababu simuona hata tukio lenyewe akufanywa huyu. Huyu si dada anaondoka, ila mimi ndo naenda kumchukua. Kwa hiyo kadili na mimi ambaye naenda kumchukua, kwa nini nimchukue?
Ndio.
Na kwa akili yake yule mtoto nikimchukua kwa arudi. Na anampenda kinoma dada yake. Sababu yani inabidi yani mimi kwanza nijishushe, niongee naye, nimuandae kisaikolojia, niongee naye, na dada yake pia naye atumie nguvu kubwa kumuelekeza nini. Ili mradi mambo kidogo yakae sawa, maana la sio mchezo. Watu wanafurahi kuna video, lakini sisi huku kuna kipengele kizito sana na shemeji yangu. Ila watu wanaona just fun nini, wanafurahi nini.
Lakini nyumbani mtiti.
Ila huku nyumbani mtiti kwa shemeji. Ukweni pale naenda hivi naweza nikilinde kichogo naweza nikapigwa hata jiwe yani na shemeji yangu.
Ndio.
Yeah.
Hivi kwa nini kuna wengi mnapenda sana kuoa kipindi cha Ramadhani ikiwa karibu?
Sisi uchumba wetu wa miaka mingi blaza.
Mliona kitu gani ngoja nioe kabla ya Ramadhani?
Hamna.
Yani sisi uchumba wetu ni wa miaka kama 5 na Ramadhani zimepita nyingi.
Imepita Ramadhani nyingi.
Ndio.
Ila tumeoa kwanza, sio mbaya kuoa kabla ya Ramadhani kufikia. Ni sunna pia, kuna vitu vingine Mungu anatufanyia fanyia pesa.
Ndio.
Chingine ni ratiba. Ilibidi hivyo kwa sababu hapa nyumbani sherehe ujue bado kwa upande wa mamangu, japokuwa mke wangu amemfanyia fanyia, ila kwa upande wa mamangu hapa sherehe bado, natumaini mwezi wa 5 ndio itafanyika sherehe. Kwa hiyo sasa muda tuliopeleka barua na Ramadhani, watu wazima ndio wamekaa wakaona aoe kwanza kabla Ramadhani, kwa sababu hawa vijana watu wa mwezi kwa zoezi. Mimi nikawa nafunga afu nimetoa barua huko kwa mchumba wangu, mchumba wangu kanitumia message au hivi. Kwa hiyo inakuwa ni kuna vitu pale tunapunguza kwenye swaumu pale, yani inakuwa hamna kitu tunachofanya. Kwa sababu hivi tumeoana hivi Fresh, tupo wote, tunaamka wote, tunalala wote, tunapika, tunapakua.
Ndio.
Alhamdulillah, Mungu anatulia pesa.
Bidada, unajisikiaje baada ya mumeo kutimiza jambo la ndoa kwako?
Mimi najisikia mabruki tu.
Unajisikia mabruki. Sasa unawaambiaje wadada ambao wanakimbia sana ndoa zao?
Kiuhalisia hakuna mdada ambaye anakimbiaga ndoa. Ila
Wapo ambao ndoa hawazitaki.
Hawajaipata fursa. Na kama wapo 10%, sio 100%, ni 10. Kama unampenda kweli mtu wako upo naye, alafu anakuja anasema tuitimize sunna. Hata kama akawa Muislamu, hata kama akawa Mkristo, sidhani kama kuna mtu atakataa, labda msipendane.
Kuna watu wanasema kwamba ndoa zina changamoto, sijui ukiingia kwenye ndoa kuna changamoto nyingi. Wewe unawaambiaje?
Mimi siwezi kuwabishia kutokana na ndo kwanza naanza. Si ndio? Yeye ndo kwanza naanza hiyo safari ya ndoa. Kwa hiyo sijajua, ila naomba Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi. Kwa kuna changamoto, kwa kuna raha, kwa kuna nini kawaida. Maana hadi kwenye mahusiano yenyewe kawaida kuna changamoto.
Alafu brother, unaposema ndoa tuna changamoto, unajua hata mahusiano yana changamoto. Tuna mimi naona mahusiano
Ndio yana changamoto kubwa.
Mahusiano kwanza hayana talaka. Mahusiano yana changamoto kubwa. Mtu anaweza akakifanya chochote kile. Na hata kibao usipige brother, unapiga kibao yani uwe nani sasa kwanza? Au utamfokea mtu jamuo.
Sasa kuna vijana ambao kuoa hawataki. Ukimuuliza anasema, mimi bado sijajipata. Vipi upande wako, una pesa nyingi au?
Unajua sometimes bwana unaweza ukasema sioi mpaka nipate, na Mungu anasema akupi mpaka uoe.
Kwa unawaambia nini sasa vijana ambao hawajaoa mpaka saa hizi na umri tayari?
Waoe. Ukipata wewe hautafanya nini? Hautaoa. Kwa hiyo anakuwekea wewe uoe ndo akupe riziki. Sasa utachagua wewe. Usubirie mpaka upate kwa sababu maisha ndo yale yale. Au uoe uombe Mungu akufanyie wepesi akupe. Kwa sababu maneno yao wengine mashehe wanasema kwa ukioa riziki inaongezeka yenyewe. Unakuta kuna mashehe ana maisha magumu lakini ana wake watatu wanne na maisha yake yanaendelea. Hawezi kufa au kukosa kula siku mbili tatu, hawezi kufa. Atalegea tu. Hawezi kufa.
Bana, tulikuwa na wanandoa au sio bana? Video yao tumeona imeenda sana viral na leo tulikuwa hapa nao tunapiga nao story. Bana, mimi niwatakie heri ya ndoa yenu, ya Mwenyezi Mungu atimizie kila jema upande wenu. Asanteni sana.
Shukrani sana.